Ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala alitutangazia wazi kwamba dini na mfumo wa maisha aliyouchagua na kuuridhia fi dunya wal akhirah huwa al-Islam. Akasema wazi, inna dina inda Allahi al-Islam, hakika mfumo wa maisha mbele ya Mwenyezi Mungu anaoutambua ni Uislamu. Haikutosha, akasema waman yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kwamba atakayetafuta mfumo wa maisha usiokuwa huu wa Kiislamu hatakubaliwa jambo lake lolote na akhira atakuwa miongoni mwa waliopata hasara. Idhan sisi kama waumini wa dini ya Kiislamu tuna kila fakhri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kuishi katika mfumo ambao yeye ameuridhia, na ndiyo mfumo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtumilizia kwayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mtume sallallahu alaihi wasallam fabalagha risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa jahada fi llahi haqqa jihadi hatta atahu al-yaqin. Alitekeleza kazi ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamthibitishia kwamba ametekeleza jambo hilo, akamwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, kwamba leo nimekamilisha, akmaltu lakum dinakum, nimekamilisha mfumo wenu wa maisha, dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwangu neema zangu, wa raditu lakum al-islam dinan, na nimeridhia kwamba Uislamu kwenu ndiyo dini, ndiyo mfumo wa maisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ili ni jambo la kumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akatuhusia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tamutunna illa wa antum muslimun, msife nyinyi Waislamu ila hali ya kuwa mmekufa, hali ya kuwa ni Waislamu. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hiyo, neematul iman wal Islam. Ikhwani fillah, kwa hakika nimesimamishwa na shekhe wetu, shekhe wa mkoa wa Dodoma, ili niwasalimie ndugu zangu waumini wenzangu wa Masjid Gaddafi, msikiti huu wa Muammar Gaddafi rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu mutabarri huyu ambaye alikuwa ni kiongozi wa kitasawuf, ni rais wa nchi, lakini alikuwa ni mtu wa tasawuf min ahli tariqa, alikuwa ni mwenzetu katika mambo yetu, ndiye aliyefanya mambo haya makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahamu huko aliko. Idhan namshukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuwasalimia, na mimi niko Dodoma kwa hizi siku mbili tatu, tukiwa na jumuiya yetu hii ya maridhiano Tanzania, nikiwa kama mwenyekiti wa jumuiya hii Tanzania. Na watu wengi huwa wanajiuliza ni maridhiano gani hayo? Maridhiano ni maridhiano ya kuishi kwa amani na kuwa na mahusiano. Hayo ndiyo maridhiano. Sisi hatuwezi kuwa na maridhiano na watu wa dini nyingine katika mambo ya ibada, katika mambo ya akida. Ni jambo ambalo haliwezekani, hasha wa kalla. Lakum dinukum waliya din, nyinyi mna mfumo wenu wa maisha, namna ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, na sisi tuna mfumo wetu. Na Mwenyezi Mungu alisema wazi, walan tarda anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawawezi kuturidhia na kamwe na sisi pia hatuwezi kuwaridhia. Kwa hiyo tunapozungumzia maridhiano, kwa maana ya maridhiano kwamba sote ni Watanzania, abnau watani wahid, watoto wa nchi moja, tunaridhia au tunaridhiana juu ya mahusiano na kudumisha amani ili kila mmoja apate kumwabudu Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio msingi wa jumuiya hizi.
Ya